Ya Dominika, karibu sana kwenye Habari Wikiendi. Inaitwa Ivona Kamuntu. Tuanze kwa muktasari.
Sisi tumenyimwa haki zetu kama mawakala.
Si wale ambao vile vile waliapishwa na msimamizi wa uchaguzi.
Mwenyekiti NEC apangua malalamiko ya mawakala wa uchaguzi wa marudio, asema hawajaapishwa.
Baadhi ya watu ambao watakosa watu wa kuandikia na wataenda bila kupiga kura.
Na huko Monduli, kutojua kusoma kikwazo kwa baadhi ya wapiga kura.
Sasa ni rasmi hapa ninawasha.
Hatimaye mkoa wa Ruvuma wapata umeme wa gridi ya taifa kwa mara ya kwanza. Zoezi la kuhesabu kura za uchaguzi mdogo wa marudio katika majimbo mawili ya Ukonga na Monduli pamoja na kata 37 linaendelea, ambapo idadi ndogo ya wapiga kura inadaiwa kujitokeza huku kukiwa na malalamiko ya baadhi ya mawakala kuzuiwa katika vituo vya upigaji kura. Akizungumza na waandishi wa habari katika moja ya kituo cha kupigia kura, mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Semistocles Kaijage amesema kuwa uchaguzi wa marudio umekwenda vizuri na kueleza kuwa baadhi ya mawakala walishindwa kusimamia uchaguzi kutokana na kukosa sifa. Taarifa yake Jamal Hashim inafafanua.
Uchaguzi wa marudio katika majimbo ya Ukonga, Monduli na kata kadhaa hapa nchini unafanyika. Hapa jijini Dar es Salaam katika jimbo la Ukonga, takribani wapiga kura 311,344 waliojiandikisha na kupiga kura mwaka 2015 wanatarajiwa kufanya zoezi hilo katika vituo takribani 674. Lakini hali halisi ikoje baada ya kuzunguka katika baadhi ya vituo vya kupiga kura hasa katika jimbo hili la Ukonga? Nimetembelea vituo kadhaa vya kupiga kura katika jimbo hili la uchaguzi.
Inawezekana wengine wamekata tamaa ya kuja kupiga kura, wanaona tu basi tusiende kupiga kura, kwa sababu wanaona kwamba kila mara wanapopiga kura mgombea akishachaguliwa akienda bungeni akiona vipi tofauti ndio anachana na chama anaenda tena chama kingine.
Kwa kweli sielewi, lakini mimi kwa vile ni mkerekwetwa lazima nije. Kusema kweli watu hawakuitikia kwa wengi, sijui wamechoka, sijui vipi.
Vituo vya uchaguzi vilifunguliwa mapema. Jaji Semistocles Kaijage ametembelea vituo hivyo ili kujionea utekelezaji wa zoezi hili, huku wagombea wenyewe wa jimbo hili la Ukonga wakizungumzia uchaguzi wenyewe mara baada ya kupiga kura.
Hali inaendelea kuwa nzuri na ni ya utulivu. Na mimi nawasihi watu wa Ukonga kwamba huu uchaguzi ni kulikuwa na watu ambao walikuwa kunadi wagombea. Ya sisi wagombea kila chama kilikuwa na watu wake. Na washukuru upande wangu, baada ya kunadi wengi walitangu juzi waliondoka jana, hawapo kwenye vituo kwa sababu sio wapiga kura wa eneo hili.
Na kwa jinsi nilipotembea kata karibu zote jimbo zima kwenye vituo vya uchaguzi, na kwa jinsi nilivyoona kwamba wasimamizi wale wa vituo hawana kauli moja na mkurugenzi wa uchaguzi.
Majukumu yetu ambayo tunaamini kwamba tumeyatekeleza ya kuhakikisha kwamba taratibu zote za kiuchaguzi tunaziweka vizuri.
Kwenye mambo hapakosi jambo, baadhi ya vyama vimeonyeshwa kuwa na malalamiko katika zoezi hili la uchaguzi, ambapo mwenyekiti wa uchaguzi alitoa ufafanuzi juu ya malalamiko hayo.
Sisi tumenyimwa haki zetu kama mawakala wa vyama vya siasa kuweza kusimamia uchaguzi kama jinsi inavyotakiwa.
Sababu iliyofanya wasiruhusiwe kuingia ni kwamba wao hawakuwa ni mawakala waliotambulishwa na vyama vyao vya siasa kwa msimamizi wa uchaguzi, na si wale ambao vile vile waliapishwa na msimamizi wa uchaguzi na kutambulishwa kwa wasimamizi wa vituo.
Wasimamizi wa uchaguzi wanaendelea na zoezi la kuhesabu kura usiku huu, ambapo muda wowote atatangazwa mshindi katika maeneo husika. Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Na wakazi wa jimbo la Monduli wenye sifa wamejitokeza kupiga kura katika uchaguzi huo marudio, unaovishindanisha vyama vinane vya siasa. Wapiga kura walioandikishwa kwenye jimbo hilo ni 82,272 na vituo vya kupigia kura ni 256. Huku mchuano mkali ukionekana kuwa kati ya Chama cha Mapinduzi CCM na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wakati wasimamizi wa uchaguzi huo wakieleza mwenendo unaoridhisha katika zoezi hilo, kambi ya Chadema imeeleza kutoridhishwa na mazingira ya uchaguzi. Mwandishi wetu Ramadhani Mvungi amepiga kambi kwenye eneo hilo kufuatia mwenendo mzima wa uchaguzi huo, na hii hapa ni taarifa yake.
Ni uchaguzi wa marejeo hapa katika jimbo la Monduli mkoani Arusha.
Kituo kimeanza vizuri kwa kweli na wapiga kura wanakuja, ila kuna changamoto. Wapiga kura wengi hawajui kusoma na kuandika, na taratibu zimebana kwamba mtu unaruhusiwa kumwandikia mtu mmoja, na wanaojua kusoma na kuandika ni wachache. Ina maana kwamba kuna baadhi ya watu ambao watakosa watu wa kuandikia na wataenda bila kupiga kura.
Mtaji wa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi huu wa ubunge katika jimbo la Monduli, Julius Kalanga, anatumia fursa yake kupiga kura katika kituo hiki ambacho ni umbali wa kilomita chache kutoka makao makuu ya wilaya ya Monduli.
Nimepita kwenye vituo 46, nilianzia saa 1 kamili kule Ngaruka, Selela, Mtombu, Esilalei, Makuyuni na sasa niko kata ya Lepuruka ambayo ni kata ya nyumbani na nimeshapiga kura yangu. Zoezi linaenda vizuri, tunashukuru kwamba kampeni zimeisha salama na wananchi wetu wamemaliza kwa usalama na hali ni shwari kwa kweli, hakuna mahali ambapo tumekutana na dosari.
Yaani vituo vyote mpaka sasa hivi viko wazi hivi, yaani hivyo vituo hakuna wakala hata mmoja wa kwetu ambaye yupo.
Lakini kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mgombea wake pamoja na wafuasi wa chama hicho wameonekana kulalamikia mwenendo mzima wa zoezi hili, wakilalamikia kile wanachokitaja kwamba mawakala wao wamepata kadhia mbalimbali wakati wa kisimamia kura katika vyumba vya kupigia kura, kwamba wamekuwa wakitolewa na wengine kutishwa.
Ukiukwaji mkubwa unafanyika. Sasa kwa hatua hii tukijitoa, tunaweza tukakosa hata baadhi ya mambo mengine ambayo tunadhani yataendelea kujitokeza kwa maeneo haya ambayo tayari tuna mawakala.
Baada ya harakati, minong'ono pamoja na maelezo kutoka kwa watu mbalimbali, sasa ni mida ya kufunga zoezi la upigaji kura hapa katika jimbo la Monduli, na umekuwa ni wakati muhimu kuzungumza na msimamizi wa uchaguzi katika jimbo hili ambaye pia ni mkurugenzi wa halmashauri ya Monduli, ndugu Steven Ulaya, kutueleza kile kilichojiri katika zoezi zima la upigaji wa kura na ni wakati gani hasa matokeo yataanza kutangazwa.
Hali ya usalama ni shwari, vituo vyote vimefungwa na sina taarifa yoyote ya tatizo lolote mahali popote.
Na mwisho, yale malalamiko ya waangalizi wakala kutolewa vyama vingine wanazungumzia.
Sijapata malalamiko yoyote. Yaani mpaka saa hii sijapata malalamiko yoyote.
Mradi mkubwa wa umeme wa gridi ya taifa uliogharimu zaidi ya shilingi bilioni 200 unaoanzia Makambako mkoani Njombe hadi Songea mkoa wa Ruvuma umekamilika. Umeme huo umewashwa na mkuu wa mkoa wa Ruvuma leo, ambapo unatarajia kutoa megawati 60, wakati mahitaji ya umeme mkoani Ruvuma kwa sasa ni megawati 7, hivyo kutokuwa na zaidi ya megawati 53. Taarifa ya Mawazo Mwaijengo kutoka Ruvuma inaeleza zaidi.
Ni kama hadithi ukizungumzia kuwaka kwa umeme wa gridi ya taifa mkoani Ruvuma, lakini ndio ukweli wenyewe. Umeme wa gridi ya taifa umewashwa hapa Songea,
Sasa ni rasmi hapa ninawasha.
na aliyeshiriki katika uwashwaji huo ni mkuu wa mkoa wa Ruvuma Bi Christina Mndeme.
Ruvuma rasmi umeme umekwisha washwa kwa wilaya zote na tayari rasmi tumeingia katika gridi ya taifa. Na mimi sasa niwakaribishe watu wote kuja Ruvuma, kwani tayari tumekwisha kuwa na umeme wa uhakika. Karibuni ili muweze kuwekeza katika sekta zote, sekta za viwanda na sekta za mahoteli na sekta zingine ndogo ndogo.
Toka megawati 7 tuna sasa hivi matumizi ya Songea nzima hii hayazidi megawati 5, lakini sisi tumeweka megawati 60 ziko hapo kwa ajili ya matumizi, na zaidi ya hapo, hapo juu tuna ploti nyingine tumeiweka kwamba kama kutatokea mahitaji ya ziada zaidi, basi tutaongeza, kwa sababu tumeshaandaa eneo kabisa, tutaongeza transformer nyingine pale ili angalau ziweze kufika hata megawati 200.
Umeme huo unatajwa kuwa ni chachu ya kuleta maendeleo katika mkoa huu.
Unajua viwanda huwa vinafuata umeme, umeme haufuati viwanda.
Kwa hiyo sasa hivi najua mji wa Songea utakwenda kwa kasi kubwa.
Tulikuwa tunapata shida sana hapa ya umeme. Umeme ambao kwa siku za nyuma ulikuwa ni umeme ambao ulikuwa unakatika katika mara kwa mara. Ni jambo ambalo lilikuwa linatuathiri sana sisi watu wa milling machine na watu wengine ambao wanatumia umeme pia.
Sababu hata umeme sasa unaona umeanza kutulia, tofauti wa mwanzo ulikuwa una misimisi kwenye mashine.
Wawekezaji wengi ambao walikuwa pengine wakihitaji kuwekeza lakini walikuwa wakishindwa kwa sababu pengine ya umeme kuwa mdogo. Sasa ni wakati pengine wanaweza kafika kwa ajili ya kuja kuwekeza. Mimi naitwa Mawazo Mwejengo, Azam News, Songea.
Na basi tulikufahamisha kwamba mwandishi wetu Ramadhani Mvunge amepiga kambi katika jimbo la Monduli kule akifuatilia uchaguzi mdogo unavyoendelea hivi sasa. Naungana naye moja kwa moja. Ramadhani, hebu tupe hali halisi hivi sasa huko Monduli ikoje?
Ivona, kama tunavyoweza kushuhudia nyuma yangu hapa ni zoezi la ukusanyaji sasa wa kura ambazo zimepigwa katika vituo mbalimbali hapa katika jimbo la Monduli, na mpaka sasa hivi hakuna taarifa rasmi ambazo tumeelezwa kwamba ni mgombea wa chama gani ambaye anaongoza katika uchaguzi huu, lakini itoshe tu kusema hivi sasa ndipo ambapo huko ndani tunapoona jengo hili nyuma yangu ni katika ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya Monduli ambaye pia ndio msimamizi wa jimbo hili, na zoezi la ukusanyaji wa matokeo ya jumla ndilo ambalo linaendelea kwa sasa.
Kwa hivyo tutarajie mishale ya saa ngapi hasa matokeo kuanza kutangazwa?
Ivona, bado hatujapewa taarifa rasmi kutoka kwa msimamizi kwamba ni muda gani ambao matokeo rasmi yatatangazwa.
Asante sana Ramadhani Mvungi, naona kidogo mawasiliano yanasuasua. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Issack Kamwelwe amefanya ukaguzi wa mradi wa ujenzi wa barabara ya Tabora Nyahua inayojengwa kwa kiwango cha lami, ambapo ameridhishwa na hatua iliyofikiwa na mkandarasi kampuni ya Chiko licha ya kuwa tayari amechelewa kwa kiwango cha 4% katika hatua ya ujenzi wa barabara hiyo inayogharimu zaidi ya shilingi bilioni 117.9 hadi itakapokamilika Desemba 2020. Juma Kapipi anatupatia taarifa kamili.
Waziri Issack Kamwelwe akiwa ameanza ziara ya siku mbili mkoani Tabora. Hapa anakagua maendeleo ya ujenzi wa barabara ya Tabora Nyahua Chaya zaidi ya kilomita 85.4, barabara inayotajwa kuwa ni muhimu kwa mikoa ya Tabora, Kigoma na Katavi katika kusaidia kukuza uchumi wa wananchi wa mikoa hiyo.
Kazi anaifanya, amejiandaa vizuri, japokuwa kwenye ukaguzi wangu nimekuta kwamba tayari ameshapoteza 4%. Kwa muda huu alitakiwa awe amekwenda 16%, lakini ana 12%. Kwa hiyo amechelewa kwa 4%. Mkataba atatakiwa amalize mwezi wa pili mwaka 2021, lakini nikuagize, tunataka mwaka 2020 mpaka mwezi wa 12 magari yao yanapita kwenye lami.
Akiwa katika ukaguzi wa ujenzi wa barabara hiyo, Waziri Kamwelwe akapokea malalamiko ya baadhi ya vibarua wanaofanya kazi katika barabara hii.
Kosa kidogo tu nakula teke pa. Sasa unashindwa kuelewa kwamba tatizo ni nini, mheshimiwa.
Huyo mwenyewe anayerusha teke yupi? Mchina.
Wachina hawa walioko hapa.
Pamoja na gharama kubwa inayoingia serikali katika kutengeneza miundombinu ya barabara hii, lakini Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Issack Kamwelwe anafedheheshwa na kitendo cha wizi wa alama za barabarani ambao kwa sasa umekithiri.
Sasa hivi wizi umejitokeza tena tena kwenye barabara hii ya Tabora Nyahua. Kuja kucheki wamewakamata. Lakini kitu cha ajabu, zile alama zile zinazoonyesha alama barabarani ina ile milingoti miwili ile, wamekwenda kukuta akina mama wanatwangia mahindi.
Aidha, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Issack Kamwelwe bado anaendelea na ziara yake hapa mkoani Tabora, ambapo anatarajia kukagua barabara ya Urambo Kaliua Tabora Pangale kuelekea Mpanda mkoani Katavi.
Sasa ndugu yangu hapa, mimi niseme tu.
Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Hii ni Azam News, uko nami Ivona, nitarejea.
Karibu, nimerejea tena, naitwa Ivona na hii ni Habari Wikendi. Katibu Mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad amesema mgogoro uliopo ndani ya chama hicho usiwayumbishe wanachama na badala yake waendeleze umoja na mshikamano na kusukuma mbele harakati za maendeleo ndani ya chama na jumuiya yake. Maalim Seif ameeleza hayo wakati wa maadhimisho ya kutimiza miaka 10 tangu kuanzishwa kwa jumuiya ya wanawake wa CUF yani JUKE, huku mwenyekiti wa jumuiya hiyo Fatma Abdul Habib Ferej akisisitiza jamii kushirikiana katika malezi na kuacha muhali ili kukomesha vitendo vya udhalilishaji visiwani Zanzibar.
Kazi yenu kubwa kipindi hichi na tunakokwenda ni kuimarisha umoja wenu. Sawa sawa, imarisheni umoja wenu, imarisheni mashirikiano miongoni mwenu, imarisheni mshikamano miongoni mwenu. Pigeni vita kwa nguvu zote mgawanyiko.
Sisi kina mama tunajifanya tuko busy sana, maisha yako busy sana, na siku nzima mtu hajaongea na mtoto wake, hajui mtoto wake ameshikwa na tatizo gani. Kwa hiyo tunawaasa sana wanawake wenzetu wawe karibu na watoto wao kama wazazi, kuwasikiliza, lakini pia katika kuchunga nyendo zao watoto wetu, tusiwachie tu huru.
Vijana wapatao 300 wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tanga wameungana kwa pamoja katika kambi maalum wilayani Muheza kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa hospitali ya wilaya hiyo. Kambi hiyo ya vijana wa CCM ilianza Septemba 10 mwaka huu wilayani Muheza, ikitekeleza mradi huo kwa awamu ya kwanza, ikiwemo kujenga majengo ya utawala, wodi ya wanawake, wodi ya watoto, jengo la maabara na jengo la dharura vitakavyogharimu zaidi ya shilingi bilioni 3. Huyu hapa Mariam Shedafa kwa taarifa kamili.
Akizungumza wakati wa hafla ya uzinduzi wa kambi hiyo ya vijana, mbunge wa Muheza Balozi Adadi Rajabu amesema kuwa ujenzi huo ambao mpaka kukamilika kwake utagharimu zaidi ya bilioni 11 ulianza kwa nguvu za wananchi, huku mkuu wa wilaya Muheza Mwanaasha Tumbo akisema kuwa ni vyema vijana hao wa CCM wakatumika kusaidia kwenye miradi ya maendeleo katika halmashauri mbalimbali hapa nchini.
Sasa vijana wamekuja hapa, wamesaidia kushindilia misingi, wamesaidia kuweka mawe, wamesaidia kumwaga zege. Mheshimiwa Rais aliahidi, alipita hapa akasema atakuja kusaidia, atasaidia hii hospitali, na kweli kwenye bajeti imeidhinisha, na kweli tumeona hospitali ya wilaya Muheza hela hizo zipo bilioni 1.5.
Mshikamano huu wa viongozi wote wa chama, serikali, vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha tunaleta maendeleo katika sehemu zetu na kuwaondolea changamoto wananchi utaweza kutufikisha mbali katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015.
Mmoja wa washiriki kutoka wilayani Korogwe, Loveness Mfinanga, ambaye pia ni katibu wa vijana wilayani humo, amesema kuwa amefarijika kujumuika kwenye kambi hiyo, hasa ukizingatia kwamba hospitali hiyo itasaidia kupunguza changamoto za kujifungulia kwa wakina mama.
Hii itakuwa hospitali namba 1. Kwa sababu kwanza tukiangalia katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, wamewapa sana priority ya kina mama. Kwa mfano jengo hili hapa wanasema litakuwa ni jengo la wazazi na litakuwa jengo la kisasa, litakuwa lina vitanda vizuri vya kujifungulia.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.
Aliyekuwa mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na mtangazaji wa zamani wa Radio 1 na kituo cha televisheni cha ITV Misanya Bingi alifariki dunia usiku wa kuamkia leo. Anatarajiwa kuzikwa kwao Mihuji mkoani Dodoma Jumatano ijayo. Misanya amefariki dunia akiwa anapatiwa matibabu kwenye taasisi ya tiba ya mifupa MOI hapa Dar es Salaam. Upendo Michael ana taarifa kamili.
Akizungumza na Azam News, msemaji wa taasisi ya tiba ya mifupa MOI Patrick Mvungi amesema kuwa walimpokea Misanya katika kitengo hicho Septemba 13 ya mwaka huu na kuanza kupatiwa matibabu ya ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua, huku msemaji wa familia akibainisha mipango ya maziko ilivyo.
Dr. Misanya Bingi tulimpokea siku ya tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2018 katika kitengo chetu cha dharura. Baada ya hapo alipelekwa katika chumba maalum cha uangalizi wa wagonjwa ambao wanahitaji uangalizi maalum. Amefariki jana usiku saa 5:45 na mwili wake ulihifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Tunatarajia kumsafirisha siku ya Jumanne kuelekea kule nyumbani Mihuji, Dodoma, kwa ajili ya maziko siku ya Jumatano.
Katika hatua nyingine, Azam News ikazungumza na wawakilishi wa ofisi ambayo aliwahi kuifanyia kazi pamoja na alipokuwa akifanya kazi hadi kufikwa na umauti.
Mtu ambaye si mchoyo, anapokuwa na kitu na anapotaka kuona mwingine anatakiwa aende mbele. Na kama nilivyosema hapo awali, mbali tu ya maisha ya ofisini, hata maisha ya nje, ni mtu ambaye anapenda maendeleo.
Kwa kifupi niseme kwamba alikuwa ni mmoja wetu, alikuwa ni mchapakazi, aliwapenda wanafunzi, aliwatetea wanafunzi na kuishi tu kuangalia mwanafunzi sasa, lakini Misanya aliangalia vile vile huyu mwanafunzi anapomaliza soko lake limekaa vipi.
Mkurugenzi wa uzalishaji wa vipindi Azam TV Charles Hillary ni mmoja wa watu waliowahi kufanya kazi na marehemu Misanya, anazungumza namna ambavyo alimfahamu.
Naweza kumkumbuka hivyo kwamba alikuwa ni kijana mmoja ambaye alikuwa makini sana. Tatizo lake ukimsemesha sana kidogo, machozi yake yalikuwa yako karibu sana, lakini nilikaa naye sana mimi na kumfundisha na kumwelekeza, na baadaye akaja kuwa mtangazaji mzuri.
Marehemu Misanya Bingi ameacha mke na mtoto mmoja. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Jamal Hashimi yuko hapa tayari kabisa kutupasha nini kinaendelea katika utabiri wa hali ya hewa.
Hakika ni sawa sawa kabisa kwamba ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 kuanzia usiku huu, nami Jamal Hashim. Jimbo la Ukonga pale na Monduli wakati huu watu wake wakisubiria matokeo ya kujua nani atatangazwa kuwa mshindi wa jimbo hilo. Basi na hakika kwamba usiku huu hali itakuwa shwari kabisa, hakuna mvua. Waendelee kusubiri kushuhudia ama kusikiliza nani atakayeshika kiti hiko cha ubunge katika jimbo la Monduli na jimbo la Ukonga usiku huu. Maeneo mengine ya nchi tunatarajia itakuwa na hali ya ukavu kabisa, isipokuwa maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki tutakuwa na hali ya ubaridi, na hali kadhalika nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu hali ya ubaridi fulani hivi itakuwa inaendelea, isipokuwa tu upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kusini ukitokea mashariki, na kwa pwani ya kaskazini utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kusini mashariki. Hali ya bahari usiku huu, wale wanaosafiri kwenda visiwa vya Unguja na Pemba na hali kadhalika visiwa vya Mafia kule kutakuwa na hali ya mawimbi madogo madogo yasiyokuwa na bughudha kwa wale wanaosafiri, na hali kadhalika wale wanaotarajiwa kufanya shughuli za uvuvi usiku huu. Hapo kesho sasa, maeneo yote ya pwani ya kaskazini hadi hapa katika jiji la Dar es Salaam hapa tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto, nyuzi joto 33 zikitarajiwa. Jiji la Dar es Salaam tunatarajia kuwa na hali ya joto fulani hivi. Nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Ukanda wa ziwa Victoria tunatarajia kuwa na hali ya mawingu na ngurumo za radi, mvua ziambatana na ngurumo za radi katika mji wa Bukoba, isipokuwa Musoma na Mwanza patakuwa na ngurumo za radi tu. Mwanza hapa pakiwa na ukavu na vipindi vya jua. Magharibi mwa nchi yetu katika mji wa Kigoma hapa tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na maeneo mengine huku yatakuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua. Katikati mwa nchi yetu, makao makuu ya nchi yetu katika mji wa Dodoma, tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na hali kadhalika hapa katika mji wa Morogoro tutakuwa na hali hiyo ya ukavu. Nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua, isipokuwa hapa sasa kama nilivyokuambia kutakuwa na hali ya ubaridi fulani hivi. Wale wanaotoka Mchambawima kule Unguja kuja maeneo haya, basi wajiandae kuja na nguo fulani hivi za kujistiri na hali ya ubaridi. Na sasa tumalizie maeneo ya pwani ya kusini katika miji ya Lindi na Mtwara, Tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Huu ni utabiri wa hali ya hewa na hii ni habari wikiendi. Ni kurudishe kwake Ivona Kamutu kwa ajili ya kumalizia, isipokuwa uwe makini kwa sababu hii ni wikiendi. Asante na alamsiki.
Huyo ni Jamal Hashim. Kabla tujamaliza, basi nikupeleke kwa muktasari kwa yale tulikuwa tumekuandalia.
Sisi tumenyimwa haki zetu kama mawakala.
Si wale ambao vile vile waliapishwa na msimamizi wa uchaguzi.
Mwenyekiti NEC apangua malalamiko ya mawakala wa uchaguzi wa marudio, asema hawajaapishwa.
Baadhi ya watu ambao watakosa watu wa kuandikia na wataenda bila kupiga kura.
Na huko Monduli kutojua kusoma kikwazo kwa baadhi ya wapiga kura.
Sasa ni rasmi, hapa ninawasha.
Hatimaye mkoa wa Ruvuma wapata umeme wa gridi ya taifa kwa mara ya kwanza. Basi nikutakia usiku mwema, tukijaliwa tuonane kesho.